Okay, sawa. Bwana mshambuliaji wa Yanga pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobeto. Mapenzi yao yamezidi kuwa makubwa sana bwana. Mapenzi yamezidi kuwa makubwa sana, lakini baadhi ya mashabiki mbalimbali wanadai mtoto bwana. Yaani Azizi Ki aweze kumpatia mtoto, aweze kumpatia ujauzito pia mwanadada wa kuitwa Hamisa Mobeto. Sasa stori kubwa imetokana baada ya mchezaji wa Yanga wa zamani Stephane Azizi Ki, yani kiungo mshambuliaji, baada ya kwenda Wydad pale baada ya kukichafua Wydad. Sasa leo Stephane Azizi Ki ameweza kurudi nchini Tanzania. Amerudi kwa nini? Kwa sababu ana mke tayari au ana familia ana familia hapa Tanzania ambaye mke wake anafahamika kwa jina la Hamisa Mobeto. Sasa Hamisa Mobeto amempokea kwa ndelemo na vifijo, yani amempokea kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu inaonekana alimisi kwa kiasi kikubwa sana. Ingawa Stephane Azizi Ki bado naye ameonyesha mapenzi makubwa, mapenzi ya dhati kwa mwanadada mlembo mlimbwende kabisa Hamisa Mobeto. Sasa maneno yamekuwa mengi mtandaoni baada ya kuanza kumhoji au kutuma comment kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Hamisa Mobeto kuhusiana na ujauzito. Mashabiki mbalimbali wa mpira lakini pia mashabiki mbalimbali wa Hamisa Mobeto wanahitaji mtoto. Hamisa Mobeto hajapendezwa na hizo kauli kwa sababu ni kama wanaanza kuingilia private za mtu, yani wanaanza kuingilia vitu vya siri au vitu ambavyo havikutakiwa kuwekwa public kwa familia yao, yani Stephane Azizi Ki pamoja na yeye Hamisa Mobeto. Sasa watu wanadai kwamba vipi, mbona hatuoni mabadiliko? Au Azizi Ki hakushughulikii vizuri nini? Kuna maneno mengi ambayo sio mazuri. Hata Hamisa Mobeto tulipoongea naye katika mahojiano na Basic Super TV na Swahili Top, alidai kwamba hizi kauli siku zote anakutana nazo, lakini kauli hizi hapendezwi nazo hata kidogo, kwa sababu wanaingilia mambo ya ndoa yake yeye pamoja na Stephane Aziz Ki. Kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa makini kabisa na zenye ithibati iliyokamilika kabisa kutoka hapa pa Swahili Top, lakini pia na Basic Super TV. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, au usisahau kugusa hapo chini palipoandika comment uweze kutoa maoni yako ni yapi kuhusiana na kitu ambacho kina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni kweli na wewe pia upo kwenye upande wa mashabiki kuhitaji mtoto ili mradi aweze kusaidia Taifa Stars kwenye masuala ya 1 na 2. Tunajua kipaji cha babake ni kikubwa zaidi, lakini pia hata akiwa mwanamke atakuwa na spishi au jini zile zile za babake, tunaamini hivyo. Ataweza kusaidia timu ya wanawake ya timu ya taifa, lakini pia timu ya wanaume ya timu ya taifa, yani Taifa Stars. Dondosha comment yako katika comment section. Call me back Otiki Classic presenter baddest man jini most talented master. Hadi wakati mwingine, bye bye.